Kulikoni? Mbona unalia? Nini kinachokuuliza?
Tangu mchana mwanangu haonekani baba Zai, tafadhali.
Sasa nyamaza unieleze, nitakuelewaje huku unalia?
Asma haonekani mume wangu.
Sasa mama Zai, kama amepotea, mwache apotee, si sawa? Kinachokuuliza hapo kitu gani? Mimi nadhani labda unaniambia Zai amepotea, kumbe ile taila lako. Acha lipotee. Alafu sikia. Tena unisikize kwa makini. Umndani kuniletea uchulo juu ya undondocha wako, taila wako sitaki. Sitaki, sitaki, sitaki. Umeelewa? Niambie swala la Zai iwe mwanzo na mwisho. Nirudi nikukute hapo na nililia pumbavu.
Mungu.
Zai! Zai! Subiri mdogo wangu.
Kaoka bebe.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Ah, nilikuwa nakuja kwenu kuwapa taarifa kuhusu mdogo wako.
Amefanyaje?
Nimemwona kule.
Wapi?
Kule bondeni kule.
Twende nipeleke.
Ah. Twende. Umeona?
Mdogo wangu.
Hebu nyamaza basi, mnyanyue. Mnyanyue tumbebe basi. Hebu mshike hapo.
Kwa nini mimi?
Hebu basi mnyanyue. Mshike vizuri.
Mwanangu jamani.
Asante Mungu. Mmempata wapi?
Alikuwa kule bondeni, Kabedi ndo alimuona akaniambia.
Asante sana Abedi. Mungu akubariki sana.
Usijali mama Zai, ila kwetu sote
Asante Zai kwa kunitafutia mdogo wako.
Huyu ni mdogo wangu, nitamlinda wakati wowote.
kuweni makini naye, si unamwona hali yake.
Sawa sawa,
Haya, mimi naondoka.
karibu sana
Ah, sawa.
Asma.
Aya wanangu, mlale sawa wanangu, tutaonana asubuhi sawa? Zai mama, mbona umekaa kimya tu, una nini?
Nafikiria kwa nini baba hampendi Asma. Mama.
Amna wanangu, laleni tu, tutakutana kesho asubuhi sawa? Laleni. Zai, haya mlale.
Ah, Boke.
Oa, kama kaa sana.
Niambie kama kawaida. Fresh.
Niambie. Ah, mwanangu ndo natoka kwako sasa hivi ujue sijakukuta. Tulienda.
Nilikuwa rodi mwanangu, si unajua tena mambo yetu yale ya draft.
Wewe draft wachi tu rafiki yangu siku hizi.
Ushaanza mambo yako bwana. Ehe, tuachane na haya. Niambie.
Bwana, hapa kuna issue moja. Nitaka tuzungumze lakini nadhani hii sehemu sio sahihi.
Sawa, ila sema nini? Mimi kuna kitu kinaniumiza sana moyo wangu.
Kitu gani tena hicho?
Ah, huyu jamaa Kondo huyu baba Zai.
Baba Zai. Kafanyaje?
Jana mwanae alipotea. Lakini nikakushangaza hakuwepo kabisa kwenye harakati ya kumtafuta. Na unakumbuka wiki iliyopita pia mwanae alipotea. Tulivyomfuata, unakumbuka majibu yake?
Nakumbuka.
Sio kwa nini huyu jamaa anaifanya vile familia yake. Au mshirikina
Kwenye jambo la ushirikina hapana. Kama alikuwa anafanya ushirikina, sasa ingekuwa tajiri yule, ana nini yule sasa hivi? Sema roho mbaya tu ndio na mtawala yule, hamna kitu kingine.
anazingua sana. Haya yana mwisho. Mwisho wake huwaga mbaya sana.
Ngoja tuone.
Poa basi, fanya hivi, nitafute basi baadaye.
Haina noma.
Au sio?
Poa poa.
Baridi.
Mama. Asma. Nisamee mwanangu, nimekuacha peke yako mamako. Taka maji mama. Sasa maji ya mwanangu, hii ndoo ya chooni mama. Hebu twende ndani, ona sasa ulivyoloa. Mama, nisamee mimi mamako. Twende mama. Yaani umekaa tu hapa mwanangu anapata tabu uani.
Kwa nitaka nisimame hapo. Alafu wewe adabu ya wapi? Yaani umenikuta nimekaa. Unashindwa hata kunisalimia, ndio adabu ya kwenu hiyo?
Nikusalimie tena? Wakati naenda kutafuta kuni nimekuacha hapa kibarazani na kukuachia maagizo. Baba Zai muangalie mtoto. Wewe umekaa tu hapa jamani. Kwani una nini wewe mwanaume?
Hujui? Au unajisaulisha? Alafu sikia, sitaki kelele. Sitaki kelele.
Sawa, nashukuru. Nashukuru sana. Kama hizi ninazoongea mimi ni kelele baba Zai. Nashukuru. Na kama haututaki, bora utuambie hata sasa. Nibebe wanangu niondoke. Nimechoka na masimango ya humu ndani baba Zai.
Ubebe wanao au ubebe mwanao? Sikia, mimi mtoto wangu ni mmoja na wewe wa kwako ni mmoja, huyo Taila. Sawa? Kwa hiyo kama unataka kuondoka, beba mzigo wako, ondoka hata sasa. Umenielewa? Alafu labda umejisaulisha, nikwambie kitu kimoja. Naitwa Kondo Othman Mohamed Kondo Mapugila. Sawa sawa. Kuanzia ukoo wa Mapugila hauna mataila. Mpaka familia ya mzee Kondo haina mataila. Babu yangu, baba yangu, wote kwao hakuna mataila. Mimi taila nimerithi wapi? Huyu mtoto labda huu ukoo ni wa kwenu. Chukua mzigo wako hata sasa, toka!
Nashukuru baba Zai. Nashukuru sana. Hata mimi sijakaa nikamwomba Mungu kwamba nahitaji nipate mtoto wa design hii, ila ni mapenzi yake Mungu na ndio maana nikapata huyo kiumbe. Kwa nini nashika kunyanyasika mimi?
Yeah! Chukua mzigo wako sasa hivi, nenda.
Na mimi naondoka sasa.
Mbavu Mungu, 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 Mungu. Mungu ndo angekufanya uende huko ukachukua mitaila, ukaende nje kupigwa ukachukua mitaila kwa pumbavu wewe.
Chambua hivi eh? Umeona? Ashika, chambua vizuri eh?
Moto nao. Zai! Zai!
Abe!
Hiyo mboga bado tu masaa yote hayo.
Tayari naleta. Haya mdogo wangu, malizia tumpelekee mama. Shikamoo baba.
Mara bao jambo.
Jambo. Asma, msalimie baba. Asante kwa mama.
Huo mchicha tu masaa yote hayo jamani. Masaa kibao wanangu, mchicha tu. Eh?
Ningekuwa nimewaambia sijui mchambue nini ingekuwaje?
Asma, mwambie mama ulikuwa unachambua wewe.
Ulikuwa unachambua wewe mama? Jamani. Asante, hapa bado tu kunipikia. Uje unipikie, si ndio mama? Kalete sufuria ndani lingine. Bazai mume wangu. Karibu chakula.
Emtoa chakula chako.
Kwa nini mume wangu?
Hiyo kwa nini ni mwanzo wa ugomvi? Emfanya ninachokuelekeza.
Mbona sikuelewi Bazai?
Alafu nisikilize. Tena unisikilize kwa makini, sawa? Kuanzia leo, iwe chakula iwe mboga, sitaki achambue huyu tela wako. Sitaki achambue huyu tela wako. Usije ukanitia nuksi katika maisha, sawa? Iwe mboga ambayo unajua mimi nitakula, iwe chakula ambacho unajua mimi nitakula, marufuku kuchambua huyu tela wako. Umenielewa mwanamke?
Mume wangu, yaani katika msimu tuliolima ni ukubwa, basi ni kipindi hiki. Au unaonaje?
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tumelima kiukweli. Hilo unajua kwa nini?
Ni kwa nini mume wangu?
Hiyo yote ni kwa sababu tunafanya kazi kwa ushirikiano, kwa maelewano mazuri na kwa upendo wa hali ya juu.
Alafu kipindi cha nyuma ni mwanamume wangu ulikuwa ni mbishi wewe.
Naelewa kuhusu hilo na naelewa kupitia hili tulilolifanya. Unajua mapenzi ya watu ndani ya nyumba, mapenzi ya wawili ndani ya nyumba ni kuelewana pamoja na kupendana.
Ni kweli kabisa usemalo mume wangu.
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja kutoka kwa Mungu. Angetupa kizazi bora na kizuri zaidi.
Amin. Hivi mume wangu, mfano ikatokea tukajaliwa watoto, ungetamani tupate watoto aina gani?
Kwenye swala la mtoto siwezi kujipangia. Mwenyezi Mungu ndo anayetoa.
Mume wangu angalia tu, isije kama huyo ndugu yenu anayefanya kazi ya kubagua watoto kisa tu kuuliza ni mlemavu.
Huyu achana naye. Kazi ya kutoa watoto ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kujipangia ukasema mimi nataka mtoto wa kiume au nataka mtoto wa kike na akatoka huyo huyo. Utakayepewa ndiye huyo huyo. Awe wa kiume, awe mlemavu, awe mlemavu wa ngozi, wewe itabidi umshukuru Mungu kwa zawadi uliyopewa na sio kumkufuru Mungu tena.
Amen. Asante Mungu kunipa mume bora.
Amin. Hata mimi asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa mke bora, kipenzi changu.
Sasa je, mume wangu? Nenda pale kachukue kuni, maana nyumbani hakuna kuni. Ehe, tukapike jua hilo linaenda.
Kuni za jana hizi zimeisha zile?
Kwa kuni gani mume wangu? Nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka.
Haya bwana, ngoja nikakate kuni mbili tatu.
Fanya haraka basi.
Haya.
Ah, nakuona ndugu yangu, chai mchana. Hii mida ya ugali ndugu yangu.
Sasa hivi nimetoka shambani nilikuwa nafika hapa. Karibu bwana.
Ah, asante.
Chai ndio hiyo. Wewe hapa nyumbani jimiminie tu hapa.
Haya. Vipi, shemu yuko wapi? Mchana.
Ah. Unajua katoka kidogo. Amna kufanya fanya nani? Uhakika mchana kwenda sokoni. Leta maneno. Na hizo vitu vipi tena ndugu yangu?
Nataka nikajenge banda la kuku nyumbani, nianze kufuga kuku siku hizi.
Umekuwa na mifugo sasa hivi?
Hapana. Sio jua tena kijijini huku. Kijijini mwenzake mifugo.
Basi sawa, mimi nadhani siwezi kukosa kuku wa supu kwa sababu wewe ndugu yangu sana. Sio wazo zuri bwana, sio jambo baya.
Ndugu yangu. Mimi chai inapoa kwenye mijai humu. Yaani shemeji akiwa yupo tu basi kile kitu kinaharibika nyumbani.
Wewe mwenyewe unajua sisi wanaume tuko vipi. Sisi wazee wa shapu shapu. Sisi tukae jikoni tupoteze muda. Ndio maana sisi tunapenda mboga za haraka. Sasa mpaka nimimine kwenye chupa, nije nichukue vikombe nilete hapa, mimi naonekana napoteza muda.
Oya, asante. Ngoja. Ah. Ndugu yangu, utakuwa polini nimesahau panga langu. Sasa ngoja nilifuate, nitarudia kule.
Sasa ungemalizia kabisa miogo hapa hapo ndio ende.
Tosha tosha ndugu yangu.
Eh?
Asante sana heshima. Ngoja nifuate panga langu.
Haya. Haina shida bwana.
Sitarudia huko bwana.
Eh?
Kesho tena hiyo.
Haina shida bwana.
Haya ndugu yangu.
Mimi nazidi kupambana na miogo yangu hapa.
Mama unanivuta unaniumiza sana, naumia.
Sina kuvuta ili zikaze mwanangu, sitaki unisumbue siku mbili hizi. Sawa eh?
Nikimaliza shule nitakuwa na bana tu.
Ndio utakuwa na bana. Alafu mwanangu nywele zako nzuri.
Ukimaliza msuke na Asma.
Sawa mwanangu, nitamsuka ila sio leo. Wewe hapa nimekusuka tu kwa sababu kesho shule. Asma nitamsuka kesho. Tunaona jioni imeshaingia hapa nikaandae chakula cha usiku. Sawa mwanangu? Sawa Asma eh? Nafurahi sana.
Hivi mume wangu, jioni mwenyekiti alipokuja alikuwa anasemaje?
Yeye alikuja kuulizia tu swala la ndugu yetu yuko Baba Zai.
Kafanyaje?
Unajua bwana, kuna swala moja hapa. Baba Zai sisi kama ndugu zake tumekuwa tukimsaidia sana mambo mengi. Alafu isitoshe niliongea na mwenyekiti, sisi tukiwa kama wajumbe wa kijiji. Umeona?
Kuhusu swala lake limekuwa kubwa sana ofisini.
Sasa mume wangu, kuna haja gani ya kumtetea mtu ambaye hati hali ya kwake kubadilika?
Ngoja nikwambie kitu mke wangu. Unajua katika maisha hakuna jambo linalokosa mwanzo na mwisho. Umeshaona? Na mimi nimejaribu sana kumsihi lakini ameshindwa kunielewa. Ngoja tuone.
Maskini ya Mungu, mwanamke wa watu. Mama Zai ni mvumilivu sana. Yaani ingekuwa mwingine kashaondoka.
Mke wangu, ngoja nikwambie kitu. Katika maisha unatakiwa uwe mvumilivu. Maisha ya kuvumiliana kama vile unavyonivumilia mimi mke wangu. Au unasemaje?
Subutu. Sio hivyo kabisa. Shida gani kuingilia mipango ya Mungu? Maana mipango ya Mungu haina kikomo. Tuale mume wangu.
Haya bwana.
Sogea basi. Pengine mwanamke kalala mwisho mume wangu.
Wewe lalaga huko huko. Mganga akaniambia nilale huko.
Aya, na mimi nageukia huko.
Huyu jamaa jeuri sana. Ndio tunasimama hapa tunamwagiza mtoto anaenda anarudi anaenda anarudi mpaka saa hizi hajafika rafiki yangu.
Ngoja mjua kote. Hapo tutasubiri mpaka basi.
Karibuni sana.
Asante bwana. Yaani tumekuja muda mrefu sana unajua tunakusubiri hapo, tunamtuma mtoto anaenda anarudi, anaenda anarudi. Mpaka tukakata tamaa tukataka kuondoka hapa.
Nilikuwa na majukumu kidogo ya hapa na pale. Si unajua asubuhi
Majukumu gani bwana wewe, na maana wewe
Kaka, tuachane na haya. Tuna mambo mengi sana. Kikubwa tuongee kilichotuleta hapa.
ya, ni kweli.
Ndugu yangu, si tumekuja. Ili jambo la kila siku ofisini limeshafika pabaya sana.
Ndio. Alafu kingine, hata kama mtoto mpendi, usimuonyeshe manyanyaso au mateso juu ya familia yako ndugu yangu. Sisi ni kama ndugu zako tunakwambia. Ile utakuja kufungwa, huyu mtoto ni wa serikali ujue.
nimewazoea sana. Na ndio maana kila siku nasema, kumbe mnalijua mtoto wa serikali. Huyu sio mwanangu. Sina mtoto taila.
Sikia kaka.
Sijamaliza. Mnaonaje mkimchukua mumpeleke huko serikalini?
Kaka, unajua kila mtoto ni wa serikali.
Ndio. Kila mtoto ni mali ya serikali.
Acheni upumbavu nyinyi na hiyo serikali yenu nyinyi. Kama kila mtoto ni mali ya serikali, kwa nini wasije? Kuna mwanangu mimi anasoma hapa ndani ule Zai. Kuna siku moja serikali wamemletea uniform au wamemletea mabegi. Mnakuja hapa mnaniambia mambo kila mtoto ni serikali gani au ni mzazi gani asiyejua majukumu ya mtoto wake?
Ina maana unapenda ulipiwe, si ndio?
Sina maana hiyo, lakini nakumbusha tu, kila mtoto au kila mzazi ana jukumu juu ya mtoto wake. Sasa hawa wazazi gani wasiojua majukumu ya watoto zao?
Kaka, tumekuelewa tena tumekuelewa sana. Kila la heri.
Nashukuru kwa kunielewa viongozi wa serikali. Alafu hapo hapo subirini. Mke wangu na mtoto wangu wapo shamba wanalima. Watakaporudi wanahitaji vitafunio, waambie serikali walete pesa vitafunio. Sawa sawa.
Tuondoke ndugu yangu.
Serikali, serikali. Zai. Mjo.
Ilopanga vipi?
Naenda hapo kuchukua kuni.
Unaenda kuchukua umeziweka wapi?
Naenda kukata
Wapi?
hapo karibu, maana mama kaenda kuchota maji, akirudi anataka kupika, kwa hiyo kaniambia nimwandalie.
Sawa, kuwa makini na hii minazi. Maana hapo unaponiambia minazi kibao. Na unaona sasa hivi nazi zinavyoanguka ovyo ovyo. Hofu yangu sije kukupiga ya kichwa. Sawa?
Sawa, ngoja niwahi, maana Asma kalala ndani, akiamka akilia utambembeleza.
Nishakwambia mimi siwezi Bazai. Palipofikia basi.
Mara ngapi nimekuambia?
Nimechoka.
Si basi, ungeenda kwenu unapo. Naongea mara ngapi kuhusu hilo unisikilize? Sasa leo maneno yamechoka, nitakuonesha vitendo.
Kwani mimi nimeomba kutoka mtoto anisaidie?
Nitakuonesha vitendo.
Mimi nimeomba Bazai, mbona unakuwa na wewe ajabu?
Nitakuonesha leo vitendo. Leo simtaki tena wako, sawa?
Baba Bazai!
Na hii leo ndio mwanzo na mwisho.
Baba Zai! Kwani mtoto
Kwani kila siku sasa wewe mwanamke, kwani kila siku unanipanda kichwani? Kwani kila siku unanipanda kichwani nakuuliza? Kwani unanipanda kichwani?
mume wangu unaniua!
Nakwambia mara ngapi?
Unaniua!
Nakwambia mara ngapi kuhusu Taila?
Unaniua mume wangu!
Nakwambia mara ngapi? Sina mpenzi Taila. Nakwambia kuhusu mara ngapi simtaki huyu Taila wako. Mara ngapi nasema? Sasa wewe si unisikii kila siku nakwambia nini?
Mume wangu unaniua!
Nakuuliza mara ngapi nakwambia kuhusu mtoto?
Mume wangu unaniua!
Nakwambia mara ngapi kuhusu mtoto unisikii?
Unaniua Bazai!
Sasa hii leo itakuwa fundisho. Leo itakuwa fundisho mpumbavu wewe. Simtaki.
Bazai!
Si unatafuta hivi kufa. Sasa kufa na wewe mpumbavu mwenzio.
Baba mwache mama, baba
Sitaki. Niache. Nakwambia mara ngapi kuhusu hilo unisikii?
Mume wangu! Bazai unaniua!
Hii kila siku ndio.
Dadangu huyo.
Niambie.
Vipi hali?
Tumshukuru Mungu.
Vipi yule mgonjwa anaendeleaje? Maana tangu juzi hatujaja hospitali kabisa kumuona.
Mgonjwa anaendelea vizuri, ingawa hajapata fahamu vizuri, lakini macho yanapepesa, mikono inacheza cheza. Kwa maelezo ya dokta kwamba hali yake inaendelea vizuri.
Usijali dadangu. Kikubwa atakuwa sawa, tuzidi kumuombea.
Si unajua ndugu yangu, wawili ni wawili tu ndani ya nyumba.
Usijali dada, Mungu ndio kila kitu. Atakuwa sawa.
Sawa, basi acha mimi niwawahi watoto nyumbani.
Haina shida dada, utawasalimia.
Haya haya, nashukuru.
Nipigia mwenyekiti. Anasema kwamba kwa wale matajiri ambao watakuja kuangalia jioni ya leo wanakuja.
Hata mimi alinipigia ndio maana nikaona bora nije hapo. Kama unaondoka, tuondoke wote.
Ndio, itakuwa vizuri sana. Alafu sasa hivi matajiri wamekuwa adimu leo, si kwa nini?
Pesa ngumu. Serikali imebana kila sehemu. Na sijui lini hali itakuwa nyepesi. Alafu kipindi nakuja huku nilikutana na yule nani, Abduli yule kule bondeni kule.
Huyu nani Kanjibai? Alikuwa anasemaje?
Yeye anadai kuwa jana aliibiwa mikungu yake ya ndizi shambani kwake.
Unakumbuka kuna siku moja mwenyekiti mimi nimemwambia kwamba swala la wizi hapa kijijini limerudi. Umeona? Hata mama nani huyu, mama Sakina yule jirani yako yule alipita shambani kwake akakuta miguu ya watu, afu watu wenyewe ni watu wazima kabisa.
Ndugu yangu, inabidi tuongeze ulinzi. Isije wanakijiji katutoa imani.
Ndio. Na wewe mbona umechelewa wewe?
Wewe acha. Wewe acha. Wakati nipo nje nilikutana na Mazai anatoka hospitali.
Vipi hali yake lakini mgonjwa?
Kaniambia anaendelea vizuri. Kusema sasa hivi anaendelea vizuri.
Mungu atamwafu. Ile mwana wa kike ninja.
Si ndo alivyotaka yule? Wewe mtu ana roho mbaya kama askari wa motoni?
Na akitoka huko hospitali sio atamfanyia yule mwanae.
Sisi kama viongozi wa kijiji inabidi tumlinde sana. Kikubwa tunapambana kwa sababu yeye ndugu yetu aliyopambana ndio kufanya mwenyekiti wetu kakalia kile kiti. Ila mwisho wa siku tutashindwa.
Sawa basi, uje mimi nikaandae cha mchana.
Ufanyage haraka huko. Hapa tunasubiri simu tu. Tunajua tena tuwezi kuondoka na njaa hapo.
Ndugu yangu, kwenye pesa kuna njaa.
Ah wewe.
Itoke wapi?
Wewe unafanya mchezo nini? Wewe hujauma njaa wewe.
Mama, mbona unaniangalia sana?
Hamna mwanangu. Na kuangalia kwa sababu ni jukumu langu. Au nakosea?
Hamna, sio vibaya.
Napenda unavyomjali mdogo wako.
Huyu ni ndugu yangu, lazima nimjali.
Mungu akupe moyo huo huo mwanangu.
Sasa mbona unalia mama?
Ni machozi ya furaha. Nikuulize swali mama.
Niulize tu mama.
Kwa nini ulimpiga baba yako?
Kwa sababu alitaka kuua wewe mama yangu.
Ungemuua je?
Mama, hebu kula, yule hawezi kufa. Kakomaa mwanaume.
Saa 11 nachelewa hospitali. Karibu sana mume wangu nyumbani.
Asante.
Mimi naona nikuache niingie ndani nikapike. Kuandalia chakula mume wangu kipenzi.
Sawa.
Mungu atakusaidia sana.
Nyumba. Tuchore nyumba hivi, tunaweka na mabati yale, alafu unachora hivi, unachora hivi madirisha mawili na mlango. Umeelewa eh? Aya, bado na mpira. Mpira unachora hivi, niangalie na nakwambia uchoroko wala ukosei. Hivi hivi, umeona eh? Aya, umeona eh? Aya, na kikombe chora hivi hivi na hivi. Aya, shika uchore tuone, chora nyumba, chora hivyo hivyo, usivunje sasa. Shika hichi.
Zai. Mjambo.
Hatujambo, shikamoo.
Marhaba. Marhaba, ujambo?
Mbona mko hapa?
Tunacheza.
Si unaona jua limezama hivi? Fanyeni haraka mwende nyumbani. Mama yenu na baba yenu wamerudi sasa hivi, sawa? Napoondoka hapa na nyie mwe mshaondoka, sawa?
Sawa.
He, mdogo wangu. Unatoka wapi?
Dada, sinatoka nyumbani kwako. Ila nifika nyumbani kwako nikakuta haupo. Nikamwambia bado upo shamba hujarudi.
Ah, ndo hivi narejea. Na wawahi wagonjwa wangu nyumbani. Si unajua Zai ameenda shule.
Ila dada, nilichokuta nyumbani kwako mwenzangu maajabu. Si nimekuta mmoja sana mwanao mdogo.
Haki ya Mungu. Kwani mume hajakwambia?
Nini tena?
Yaani siku zile mlivyokuja hospitali mume wangu alikuwa amepoteza fahamu. Baada ya fahamu kurejea, aligundulika na tatizo. Kwa hiyo pale alipo hana moja wala 11. Na hakumbuki ni kitu gani kimemkuta mpaka sasa hivi.
Ndio maana basi nilipofika nikahisi shemeji ananidharau.
Ndio hivyo mdogo wangu.
Pole sana dada yangu.
Asante, ila yani kuna muda natamani hata asipone, abaki vile vile. Maana kwa sasa nyumbangu ina amani.
Kwa kweli si dada yangu, maana
Wewe acha. Haya, mimi ndo nawahi nyumbani. Vipi, tunarudi wote?
Hapana dada, acha ende nyumbani, alafu jioni nitakuja.
Sawa, salimia shemeji.
Haya dada yangu.
Haya haya.
Unaona bana, uongozi wa kijiji siku hizi ofisini watu hatukai. Sio kwa nini?
Hela imekuwa ngumu. Maisha yamekuwa magumu.
Ngumu ndio unakokaa. Sisi
Maisha yamekuwa magumu.
Basi leo mama atakupikia bwabwa leo na kuku eh? Nasikia mama eh? Na dada Zai akirudi utamwambia akakununulia juisi eh? Sawa mwanangu, sawa eh?
Ah, hapana, mtu na mwanae wanacheza.
Ni majukumu ya mababa bwana kucheza na mabinti yao au watoto zao. Si unajua tena ndo maana halisi ya ubaba.
Yeah, ni kweli kabisa.
Karibuni bwana.
Asante, tumekaribia.
Asma mwanangu. Jambo. Naona unacheza na baba. Mama yuko wapi?
Mama yake yuko ndani. Mnatoka wapi ndugu zangu?
Ah, si unajua mizunguko tena, tumetoka huko barabarani juu huko. Tukaona sio mbaya sana tupitie kwa ndugu yetu hapa tumsalimie. Alafu tuendelee na mizunguko yetu mingine. Zai yuko wapi?
Zai ameenda tusheni lakini hatochelewa kurudi, ndo mida yake, muda si mrefu nao.
Ni vizuri na yule aende shule.
Yaani kweli ni kweli unasemacho. Kuna pesa hapa nazisubiria. Nikiingiza nafikiri wiki mbili hizi. Nataka nipeleke katika shule zao hizi za walemavu ili naye akajifunze vitu mbalimbali.
Ah. Ndugu yangu sisi hatukai sana. Tumekuja tu kuwasalimia hapa. Tukaona tusipite hivi hivi. Tumekuja na vindizi viwili vitatu kwa ajili ya zawadi ya watoto hapa.
Ah.
Haya, nashukuru Asma. Ambia asante hapo.
Haya Asma. Sisi ndio watu wa Asma.
Asma, ambia asante.
Asma bye.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana bwana. Haya mama. Haya. Mama anapika leo.
Zimelegea, zimefungwa vibaya hizi. Hey, wenzangu. Mmepata wapi hizo ndizi mtu na babake?
Hizi bwana ameleta wale vijana. Wale vijana wawili mara nyingi wanapenda kutembea pamoja wale. Ongezi nani bongo.
Mume wangu bwana. Huyo ni Boke na Abedi.
Hao ndo wamepita, ndo wameleta hizi ndizi. Wanasema wamewaletea vijana.
Mume wangu, nataka uniambie uwakumbuki tu.
Unajua natamani nilikave, lakini kila kitu kina wakati wake.
Inshallah Mungu atajalia heri mume wangu, utakuwa sawa kama zamani.
Nashukuru sana.
Asma mama, na mimi nachukua moja, si ndio mwanangu?
Mwambie uloo tu.
Hata sio lo mwanangu hawezi kuninyima, si ndio mama? Afu ndizi zenyewe zimeiva hizi.
Huo uchu wa ndizi.
Ushaanza kumekucha. Kula mwanangu. Kula. Hapo nyingine utakuta mboga. Si useme tu kwamba nawe unataka.
Kaka, usipendage vitu vitamu.
Una lolote shika. Muone ulo tu.
Au sawa.
Na mimi nakula hii.
Sio nikwambia mimi kwamba uchu tu wa ndizi.
Mbona hujakataa?
Za uharibifu.
Kwa nini?
Sasa tupaje vitu ovyo ovyo.
Si maganda tu ya mume wangu, ndizi hapa nime.
Ungetupa jalalani kule.
Nitayazoa basi. Na unavikasirika kula na
Sasa.
kula huko. Unataka
Kula mama, kula.
Wow. Na mimi nakula mnanimalizia kama mwanangu.
Pole mama.
Sukari imekuwa nyingi labda.
Wewe mchukue maji.
Mchukulie mume wangu. Angalia sikukwame, sawa mwanangu? Pole mwanangu. Subiri baba akuletee maji. Pole. Mume wangu. Mume wangu. Baba Zai. Bazai. Jamani. Bazai amka nini? Zai! Zai! Wazai! Jamani. Baba Zai! Bazai mume wangu. Amka wazio Bazai.
Baba!
Wewe, mtoto tena kanifuata nini hapo?
Hey, picha limeanza upya.